Nikiripoti kutokea wilayani Tarime mkoani Mara, Zaka TV ilipokea taarifa kutoka kwa mmoja wa shuhuda kuhusu kutokea kwa ajali inayohusisha haisi pamoja na pikipiki iliyopelekea kuzua moto mkali na kuteketeza kwa haisi inayofanya safari kutokea Sirari kwenda Musoma. Zaka TV ilichukua hatua na kukimbia mpaka eneo la tukio na kushuhudia gari aina ya haisi ikiwa imeteketea kabisa, huku pikipiki nayo ikiwa ndani ya uvungu mwa gari hiyo nayo ikiwa imeteketea na kuishiria. Zaka TV imeshuhudia jeshi la polisi ambalo mapema lilifika eneo hilo kwa ajili ya kuweza kupanga usalama wa raia pamoja na abiria ambao walikuwa wakisafiri katika gari hiyo ili kuhakikisha wanakuwa salama na mizigo yao nayo pia inakuwa salama. Zaka TV imempata dereva ambaye alikuwa akiendesha haisi hiyo ambaye pia ndo mmiliki wa gari hii, naye ameelezea Zaka TV namna ya tukio lilivyokuwa.
Karibu. Kwa jina anaitwa Shila Geoffrey, ni dereva wa Hiace ya kutoka Sirari Musoma. Kweli nimepata ajali ya boda boda wamegongana, then pikipiki ikajiburuza ikaja kwangu ikaingia chini ya uvungu wa gari. Kwa hiyo nilivyoona nikasimamisha hapo gari, nikajaribu kupiga hata reverse, ikawa pikipiki imeng'ang'ania chini ya uvungu wa gari. Kwa hiyo ikawa imeshindikana, nikatafuta fire kuzimazima, ikashindikana, ikawa imeenda hiyo.
Pengine ukwenda kuomba msaada wa fire katika sheria ambayo tunaona ipo karibu.
Fire nimeomba na wamenipa, nimeitumia.
Okay.
Nimeitumia kwa tayari moto umeshazima.
Pengine kuna majeruhi wote ambao wameweza kuhudhurika na hii ajali?
Hakuna mjeruhi yeyote kwenye gari yangu, wote wameshuka. Maana nimefungua, kondakta amefungua mlango, wote wakatoka tu vizuri, ndo zeni akafungua na buti, mizigo yote akaiporomoa chini.
Dereva wa hii pikipiki ambayo tunaona iko chini ya gari yuko salama?
Yani hadi pikipiki inakuja uvunguni kwangu, naiona kabisa pikipiki inajiburuza kuja kwangu. Boda yule alikuwa ameshasimama. Yaani wao walikuwa wameshasimama wote, yani nimeona kabisa wote wanasimama, ile pikipiki ikiwa inakuja kwangu.
Kwa hiyo ni pikipiki mbili ambazo zimegongana, moja wapo ndio ikakufuata wewe.
Pikipiki mbili, Pikipiki mbili zimegongana, moja ikajiburuza kuja kwenye ufungu wa gari.
Pole sana.
Asante.
Ajali hiyo imetokea mtaa wa Bomani katikati mwa barabara ambayo inaunganisha kwenda hospitali ya Bomani ya wilaya ya Tarime pamoja na kituo cha polisi au halmashauri kuu ya mji wa Tarime.
Unajua kwa nini? Ile inajipokwangua kwenye.
Habari, karibu Mwitandala Shopping Center. Tunazo bidhaa mbalimbali za kuvutia machoni pako, za majumbani, maofisini. Jisikie fahari kujichagulia chochote katika duka hili.
Ndiyo, Mwitandala Shopping Center Limited tupo Tarime mjini mkabala na sheria Zakaria BP au stendi ya mabasi. Tunavyo vitu vya aina mbalimbali kama vile friji, TV za kisasa yani flat screen, nchi za aina zote kuanzia 32 mpaka nchi 65, meza za majumbani na maofisini, feni aina mbalimbali, feni za juu na feni za chini, radio, sabufa za kisasa. Tupigie kwa simu namba. Fika ofisini kwetu Mwitandala Shopping Center Limited.